E bwana, kama unavyoona kosta ya wekundu wa Terminal toka Mbezi pale, shabiki wa Simba. Safari imeanzia pale Dodoma Mwanga Bar, jirani kabisa na uwanja wa Jamhuri, kufuatia mchezo wao ambao walikuwa wakicheza dhidi ya Dodoma Jiji. Na hili ni basi pia la tawi la Simba hatari. Hii ni Mbezi Makabe nao safari na hapa safari inaelekea Dar es Salaam, bado kama takribani lisali moja hivi kufika Dar es Salaam. Wanasema wao ubaya ubwela. Shabiki wa Simba wanapumzika kama unavyoona, stori mbalimbali zinaendelea ilipo wapo bwana hawa shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Namuona bwana hapa anakwambia ubaya ubwela Lemi. Huyu hapo na jina lake mgongoni. Hapo hapo kuna kapu pointi 3 MZEE wa KIBEGI KIKUJI.
Wazee wa kuwakusanya tuyapata,
Hawana baya, hamna baya, hamna baya.
hatuna baja.
Ubaya
Sisi tunasemaje?
Ubwela
ubaya.
Wazee wa ubaya ubwela, ubaya ubwela,
ubwela.
Ndio. Ngeza ni sauti basi.
ubaya ubwela,
Ubaya ubwela, wela,
ubaya ubwela,
Amwimbi kwa nguvu.
ubaya ubwela,
ubaya ubwela.
Mnajiogopa?
ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Vipi jamani, safari mmeionaje kutoka Dodoma mpaka hapa?
Diana, Diana takukubali, hauna baya.
Takukubali hauna baya, Diana, Diana takukubali hauna baya, Diana takukubali hauna baya.
Diana, Diana takukubali, Diana, Diana takukubali.
Anauliza kuhusu safari bwana. Safari kama unavyoona bila kuchoka, yani sisi tunasemaje?
Namshukuru Mungu,
Tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefika hapa Msolwa. Kutoka Dodoma mpaka hapa Msolwa ni kipande sana, kilomita nyingi sana.
Ndio.
Nashukuru Mungu, tumeona wenzetu wameungana na msafara ambao tumetoka nao kule, tuko magari mawili hapa. Afya tele, watu wana furaha, tunaenda kujiandaa kwa ajili ya wagosi wa kaya, wagosi wa ndima hapo KMC.
tunaenda kujiandaa kwenda Mbeya, safari ya Mbeya.
Kwa hiyo sisi tunasema bila kuchoka, tuko na timu yetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi tukiwa na afya, tukiwa na ushindi wa pointi 3 na goli 1.
Ndio.
Tunaendeleza tulipoishia.
Haya mambo mengine mtoa njoo ndo waandishi wa habari.
Tuna magoli 10, tuna magoli 10, pointi 12 na clean sheet ngapi? 4. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, assist 4.
4. Asisti 4 kutoka kwa Hawa.
Alafu na wachezaji bora mara 4 kwenye kila mechi. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Tunasema wazee wa ubaya ubwela, tunasema kama kawa kama kawaida, tunahakikisha kwamba pointi tatu za msingi tumeondoka nazo, haijalishi tumezipata katika mazingira gani, nani amefanya, nani amekwama,
Tunaendelea.
Ndio, ndio.
hatujalishi. Pointi tatu za muhimu, goli moja, na tunahakikisha kwamba Jean Charles Ahoua anaendeleza pale alipoishia.
Hawa
Sio Jean Charles Ahoua, Fadlu Davids anaendeleza kuhakikisha kwamba kikosi chake hakipotezi mechi hata hii moja.
Moja.
Ukija kwa Ateba bado anaendeleza pale pale, lakini tunasema sasa hivi ni ubaya
Ubwela, yani
Ubwela.
ubaya,
tunasemaje?
Ubwela.
Ubwela, yani tunasemaje? Bado tuna ile kauli mbiu yetu. Tunasema hivi, yani kama tuwaondoki vile,
kama tuondoke vile, kama tuwafungi vile, kama tuwachapi vile, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu
kama tuwafungi vile, kama tuwachapi vile, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo. Yani hiyo hapo iko hivi, mwendo wetu mdogo mdogo, hatujajipata. Kija kujipata bado tuna kitu tumeshika. Tunahakikisha kila mechi tunaondoka na pointi hizi.
Hapo timu bado haijajipata, mnashinda kila game.
Tunajitafuta, tuna pointi 3.
bado bado twajitafuta,
Hatuna baya.
baya,
bado bado twajitafuta, bado bado twajitafuta.
hatuna baya, hatuna baya,
Mikoko kidogo chwa chwa chwa, chwa chwa,
Toa bunduki wa miminie. Chwa, chwa, chwa. Toa bunduki wa miminie. Chwa, chwa, chwa. Shika bunduki wa miminie. Chwa, chwa, chwa. Shika bunduki wa miminie.
utamuua chwa chwa chwa,
Yaani tunamimina bunduki.
E bwana, mnaenda kukutana na wagosi wa kaya.
hatari.
Gemu kwa wanasimba, miaka yote mnashinda mabao mengi sana na mmetoka kushinda bao moja dhidi ya Dodoma Jiji. Vipi? Tegemee nini?
Yaani kwanza tunatanguliza kwamba tutegemee kuvuna pointi 3 cha kwanza. Cha pili, wale tuna hasira nao. Ila ni hasira za kimpira tu, sio za vita. Tuna hasira nao kwa sababu mara nyingi kuna baadhi ya timu zikiingia zinaingia kwa nia ya kutukamia. Yaani wakijua watafungwa watavunja wachezaji. Kwa hiyo yote kwa yote wagosi wa kaya tunawasubiri. Hatuwezi kuahidi mengi sana, lakini cha kwanza tunaahidi kwamba lazima tuwafunge, tuende na pointi 15, tuendeleze tulipoishia. Lakini wakija kwenye mfumo, wakijifanya kupishana na sisi, basi tunamiminia mvua ya magoli.
basi dhahama itakuja, itakuja dhahama.
Mwisho wa siku
Tunasema Tunasema hivi sasa Simba hii tunafungwa na mahakama tu. Hao wengine wanaojipendekeza watasumbua timu ya upande wa pili.
Na pia mahakama haiwezi kutufunga kwa sababu gani?
Sisi kama kawaida.
Hatuna hatia yani.
Hatuna hatia.
Yaani kufungwa na mahakama ni kwamba hakuna timu ambayo inaweza ikatufunga zaidi ya sheria, kama tukivunja nini?
Sheria.
Sheria. Na hatuwezi kwa sababu sisi ndio wale ambao tufungiwe hata na FIFA.
Na FIFA.
Hatuna madeni, hatuna madeni, tunaishi
Hatuna madeni.
We.
vizuri. Shavu, wewe unaona ndevu kama KIKUJI.
Mishahara analipa vizuri.
Hivi kesi ya Kagoma mmemaliza?
Ile ni kesi.
Basi angecheza
Unasikia?
Iko hivi, wanaosema Kagoma ni mchezaji wao, siku ya Mwananchi walimtambulisha. Wanaosema Kagoma ni mchezaji wao, siku ya Mwananchi walimtambulisha.
Sasa aliwezaje kucheza? Maana lazima upewe leseni.
Siku ya Mwananchi walimtambulisha. Alafu pia anayetoa TMS ya wachezaji ni CAF, TFF.
Ni nani? Ni nani?
Sasa je, kwa nini hao hawakuweka pingamizi? Kwa sababu ni msajili wa dirisha kubwa.
Sisi tunasema hivi.
Wao waje kumdai yule mchezaji. Ni kwamba hivi wachezaji wazuri wote wako Simba, ndio maana wakiwa mapingamizi.
Sisi tunasema hivi.
Sasa tunawaambia hivi, Kagoma Kagoma na Kagoma amegoma, ameamua kucheza Simba na ni mvunja kuni mzuri sana. Watu watulie.
Kagoma akasema hivi, Kagoma kama Kagoma akasema hivi, mimi siwezi kucheza na wazee, mimi nataka nicheze na vijana
Watulie.
Vijana wenzangu.
wenzangu.
Sio tu wazee, watu wana shida moja. Wachezaji wa kibongo wanawadharau sana. Wanawachukulia kama wachezaji wa milioni 30. Hapana, Kagoma sio mchezaji wa milioni 30.
Bwana
Wanataka wawalipe wale maboya.
Wanasema alisaini mkataba milioni 30.
Kwa msimu mzima.
Sasa mkataba milioni 30.
Tusikitike kidogo.
Jamani, anafanya kazi supermarket.
Goli lake moja.
Oya, mpira sasa hivi ni biashara ujue.
Ule ana Tripoli.
Milioni 30.
Milioni 30.
Kazi aliyoifanya
Si posho hiyo? Posho ya ua hiyo.
Si posho ya shabiki.
milioni 30 KIKUJI huyu hapa anatoka nayo Tanga anakuja
Posho yetu sisi hiyo.
Ndio niliokuja bajeti yangu
nayo Dar es Salaam kwa ajili ya kula vizuri.
Ndo
nimekaa wiki 3
Ushaelewa?
bajeti yetu sisi.
hapo.
Mimi umeshaelewa? Huyo ni ubaya ubwela.
Tumalizeni jamani.
Kwa tunasema bana, sisi kama tunafunga dogi, twende dogi.
Haya, tunafungulia dogo.
Bwana Mwakitalima, Justini Mwakitalima, ubaya ubwela. Anaongea na simu eti.
Umeona?
Ubaya ubwela anasema. Naye huyo hapa katika kikosi cha safari ilipo Simba, naye yupo Mzee Fernandez Mavambo. Nani mwingine? Shem Malone Fondo.
Sawa sawa.
Bwana, gari ndo hizi hapa kama unavyoona, safari imekuiva Dar es Salaam na hapa ni Msolwa.
Hebu naomba nisaidie kidogo, niko Msolwa.
Safara huwa hapa tayari kwa safari.